Niliupata siku, yani sikuelewa ni ugonjwa wa aina gani. Siku tatu, lakini zilikuwa siku tatu za moto. Yaani hata ninachoumwa sielewi. Hamu ya kula ilikata kabisa. Vile nilivyokuwa navipenda kuvila, hamu ilikata. Nikawa siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikushuhudie jambo moja. Kwenye maombi ndiko kuliko na majibu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kinachokwambia sio uongo, ni ukweli kwa sababu ni wa kwangu mwenyewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Niliumwa. Baada ya kuumwa, yani unajua kuna, yani naweza nikakiongea na pengine mtu anaweza asielewe. Yaani huelewi unaumwa nini lakini unaona unaumwa. Kama kuna mtu alishakupitia hivyo. Yaani hujisikii, mara unaona kama kichwa si kinakuaje, hamu ya kula inapotea, yaani hutamani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mbona hii hali sio ya kawaida? Ila sikumpigia baba mchungaji simu. Mbona hii hali sio ya kawaida? Yaani huu ugonjwa mbona siuelewi elewi? Nikifanya hivi naona akiendi, nikifanya hivi naona akiendi. Nikasema it is okay. Hizi siku ngapi sijala? Basi sawa, ngoja nitoe siku moja nifanye nifunge. Mwambie Mungu mbona mimi sielewi hii hali. Nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamis. Yes. Ilikuwa kwenye wiki ile tulipataga msiba wa muuzaji bucha wa mchungaji. Ilikuwa siku ya Jumatano, kwanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Tukapata taarifa. Ile siku ya Jumatano akasema kama kuna ibada tutoka tuende tukafanye pale kwenye ile nyumba. Mimi nilikuwa naumwa. Nikasema, haya masuala ya msiba bwana, ngoja nijitahidi. Yaani ndio nilikuwa sijatoka siku zote, ndio siku hiyo mimi nitoke. Sasa ngoja tu nijitahidi fanya nini? Niende. Yaani natembea njiani lakini naona ni kizunguzungu, sielewi. Nikasema nitaenda. Nikapanda gari nikafika mpaka kule nikamkuta mchungaji, kumwambia baba aniombee. Hivi naweza kumwambia mchungaji aniombee hapa msibani kweli? Nikajiuliza, lakini nikasema ngoja tu nifanye nini? Niache, nitamwambia tu. Kafika pale tukafanya ibada kidogo, tukaondoka. Ondoka tukafika nyumbani nikalala. Katika kulala usiku ule bado sijisikii vizuri. Kesho yake Alhamis nakumbuka nikasema Mungu naomba niingie magotini, nikafunga. Baada ya kufunga ile usiku wa Alhamis, katika kulala usingizi, yani sina nguvu, yani sijisikii yani. Nikasema hii ya leo kali. Usiku nikapata ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kulala yani ninaumwa, yani sijisikii kunywa maji, sijisikii kufanya nini, nikalala. Baada ya kulala usiku nikaota ndoto. Yaani katika kuota ile ndoto sikuelewa ile ndoto. Baada ya kushtuka nilikuwa ninaumwa isivyo kawaida. Yaani nimekamatwa, ni kama mtu katika ile ndoto kidogo tu, yani kama nilikuwa nashutumiwa kwamba nimefanya kitu fulani, lakini mimi nikijitazama sijafanya. Alafu kuna mtu mwingine, yani kama askari akasema ndio amefanya, na mtu mwingine amesimama hivi ameshika bastola kwenye ndoto. Ameshika bastola. Wanasema kwamba nimefanya. Ila akatokea mtu mmoja akasema huyu mtu hajafanya nini? Hajafanya. Ile nageuka hivi pembeni nikaona bastola imenyooshwa hivi kwangu. Baada ya kujibu kwamba huyu mtu hajafanya, ile bastola ikashushwa, ndio nikashtuka usingizi. Baada ya kushtuka niliumwa zaidi ya. Nikasema Mungu wangu, ninywe panado, siwezi hata kunyanyuka. Nikasema ngoja ninyanyuke niombe. Saa 7 ya usiku nakumbuka. Nikanyanyuka nikakaa. Niliomba, niliomba, nikamwambia Mungu naomba unitetee katika hatari yoyote iliyoko mbele yangu, Mungu naomba unitetee. Yaani niliomba katika maombi, yani niseme sije kuomba kiasi kile. Nikaomba nikamaliza. Ni ushuhuda wa kweli. Yaani kama mtu haamini katika maombi. Mimi yani kama nilikuwa siamini nafikiri niliamini siku hiyo vizuri zaidi. Baada ya kumaliza kuomba nikalala. Baada ya kulala nikaota ndoto moja nzuri sana. Tupo kwenye stage, yani ile stage ni kubwa mno. Lakini katika ile stage kuna ngoma nyingi, alafu kuna mtu mmoja mwanaume anaimba. Yule mwanaume alipokuwa amesimama hapa kama katikati, alafu kuna kamwaga kanampiga hapa juu. Alafu huku ambapo kama kwenye stage huku, tufanye mimi ndo huku madhabahuni ndo kwenye stage, alafu huku ndo kama ndo sehemu ya kawaida niko peke yangu. Sasa yule kuna zile ngoma alikuwa anapiga mtu huyu mmoja, ngoma zipo nyingi kweli kweli. Sasa nikizitazama mimi natamani kweli na mimi nende nikapiga, lakini mimi siwezi kupiga zile ngoma. Natamani. Lakini yule mtu mmoja akawa anaimba. Katika kuimba nikajisikia na mimi napokea. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anaimba. Yaani nilivyokuwa napokea, yani Mtu anapiga ngoma ni mmoja, lakini nilikuwa nasikia mziki mzuri usio wa kawaida. Mtu anaimba moyo wangu, yani hii ni ukweli kabisa. Mpaka naamka namuuliza mdogo wangu, wewe uliwasha redio usiku? Akasema dada, mbona mimi sijawasha redio? Moyo wangu hauwezi kukusifu. Yani alikuwa anaimba vizuri mno, kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Akapokea na beti ya pili, hata ndimi elfu hazitoshi kamwe kukusifu kweli kwa matendo yako. Hakika niliimba isivyo kawaida, niliona nguvu ya tofauti nilipoamka, yani nilikuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivi, ile hali niliyokuwa ninajisikia, niseme ukweli, Mungu aliniponya usiku ule. Nilipona, yani mpaka nilikuwa sisikii njaa. Imefika saa 12 nasikia tumbo huku linahangaika. Nikamwamsha mdogo wangu, bwana, hivi hamna chochote hapa? Akasema, mgonjwa leo anataka kula asubuhi asubuhi jamani. Nikasema ndio, nani najisikia njaa. Swali la pili nikamuuliza hivi, hivi wewe usiku uliwasha redio? Akasema, mbona mimi sijawasha usiku redio? Yani nilikuwa nikikaa ninaifeel ile hali. Nilikuwa nasikia nguvu ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nilipona siku ile mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ipo nguvu katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anatoa majibu kupitia kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Hata shetani naye anapitiaga huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliniponya. Yaani aliniponya toka siku hiyo mimi naamka nadai chakula, na ndio mwanzo wangu wa kula mpaka leo nakula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiache kutenda matendo mema.